Mchezo ulikuwa mzuri na kutokana na Yanga the way walivyojipanga, siku zote Yanga wanajipanga vizuri, ndio maana wanapata matokeo vizuri. Kwa hiyo sisi mchezo tumeuona ni mzuri, ndio maana tumepata matokeo. Naam.
Watu wanashusha lawama kwamba penalty ya mchongo. Nyinyi wana Yanga, ni kweli ya mchongo ambavyo mnaona nyinyi?
Unajua makosa yapo kwenye mpira. Kwa hiyo ikitokea makosa kama yale, tunapenda kuongea kwa sababu yule ni refa na refa ni binadamu kama watu wengine. Ndio maana kuna makosa mengine yalifanyika, kuna rafu ambazo zilifanyika refa hajaziamua kwa kuwa hakuziona kama ilivyo makosa mengine. Kwa hiyo kama ilikuwa sio penati, ni makosa ambayo yapo yanatokea kwenye mpira. Kwa hiyo sio jambo la kwamba eti kwa sababu ni Yanga ndio maana umepewa penati, ni makosa ambayo yapo kwenye mpira. Kwa hiyo sio jambo la kutoa lawama kwamba Yanga umependelewa au imekuwaje. Ni makosa kwenye mpira, ndio maana wenzetu hata wazungu wanatumia VAR kwa sababu makosa kama haya yakitokea waweze kutafuta solution na wakatoa maamuzi ambayo ni sahihi.
Mechi 45, 44 hamjafungwa. Nyinyi wana Yanga, tamanio lenu ni mfike mechi ngapi hamjafungwa?
Sisi tunataka tumalize msimu mzima bila kufungwa. Hiyo ndio target ya Yanga na tuondoke na pointi zetu 3 kwa kila mechi. Hiyo ndio target kwa sababu tunataka tuvunje rekodi ya dunia. Kwa hiyo ili uvunje rekodi ya dunia lazima ujipange vizuri, na ukijipanga vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo target yetu ni kumaliza msimu pasipo kufungwa. Ndio kitu ambacho tunakitaka wana Yanga na wananchi wote tunataka kitu kama hicho. Naam.
Mko kileleni sasa hivi, mtani wenu anajitafuta tafuta. Mna nini la kumwambia mtani?
Mtani sisi tumemwambia kwamba aendelee kujipanga kwa sababu sisi tushazoea kuwa kileleni, na tukiaga kileleni shughuli yetu tunaelewa kwamba sio kirahisi kutoka pale, kwa sababu tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana ambacho kinaamua matokeo wakati wowote. Kwa hiyo mtani ajipange kwa sababu yeye anasema anakuja vizuri na sisi tuko vizuri, kwa hiyo ajipange kwa sababu ili uweze kuwa top lazima uhakikishe kila mechi uweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kila mechi tupate matokeo, na yeye ajitahidi. Mwisho wa siku, mwisho wa ligi tujue tuna nani anachukua ngao yake, anachukua kombe lake. Naam.
Mchezo wa pili mnapata matokeo lakini kwa goli moja moja. Idadi ya magoli inakuwa ni chache sana. Unadhani mwalimu wapi anafeli ama tatizo liko wapi kwenye klabu ya Yanga?
Mwalimu afeli. Kinacho kuwepo hapo ni mfulizo wa mechi. Kwa hiyo mwalimu anachofanya ni kufanya rotation ya kikosi chake. Ndio maana unakuta first 11 ya Yanga ambayo imezoeleka haianzi kama ambayo tumeizoea. Unakuta sasa watu wengine wanajaribiwa kutokana na kuwepo kwa mechi nyingi sana katika kipindi hichi. Kwa hiyo mwalimu anafanya rotation. Ndio maana kufanya rotation unaangalia wachezaji gani ambao wataweza kufit kwenye first 11 ile ambayo imezoeleka. Kwa hiyo kupata matokeo hafifu haimaanishi kwamba timu ni mbovu, haimaanishi kwamba kocha ni mbovu, hapana. Ni kufanya rotation. Kwa hiyo na kutokana na hizi game zimekuwa nyingi ndani ya kipindi kifupi, ndio maana unakuta matokeo yetu tunapata ni ya kawaida, sio yale ambayo tumetegemea, lakini ni all in all tunapata pointi 3, tunamshukuru Mungu. Naam.
Kiwango cha Makambo kimekuwa ni kiwango ambacho watu wengi sana wanazungumza kwamba kidogo kama hayuko sawa na nini. Hebu niambie wewe kama shabiki wa Yanga, unamuonaje?
Unajua mpaka Makambo yupo, inamaanisha kocha ameona ana kitu. Ni kawaida kuona mchezaji anazingua labda kwa sababu hapati ile game za mara kwa mara, ndio maana unakuta kiwango chake kinafifia. Lakini mashabiki kama mashabiki inabidi tumpe spirit. Yule ni mchezaji wetu na tumpe spirit, na alishafanya makubwa sana Yanga. Kwa hiyo tusimkatishe tamaa kwa sababu huu ni mpira. Leo unaweza kuamka hivi, kesho kuamka vile, mwisho wa siku ukafanya vile ambavyo watu hawajategemea. Lakini tukimpa nguvu na tukamsupport, atafanya vizuri, kwa sababu sio watu wa kujaji tu, kwa sababu mpaka kocha ana Kambakisha aliona kitu kwake. Kwa hiyo kama mashabiki tunapaswa kumpa motisha ili aendelee kufanya vizuri, kwa sababu ni mchezaji mzuri, na mpaka kocha kambakisha au uongozi mbakisha, inamaanisha kwamba anatufaa kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumpe time, tumpe time, na kocha anapojaribu kumuingiza kwa baadhi ya mechi, basi atakuja kurecover na atakuwa fiti Makambo ambayo tulikuwa naye mwanzo. So, yeah.
Kituo kinachofuata tarehe 2 shirikisho, unakutana na klabu ya Afrikeni. Mnavyohisi namna ambavyo performance yenu ipo, mmetoka kule klabu bingwa, mmedondokea shirikisho, ni mechi ya aina gani kwa nyinyi mashabiki wa Yanga?
Mechi ni ngumu, yani mechi itakuwa ngumu kutokana na Waarabu siku zote huwaga wana uzoefu sana na hii michuano. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kwanza tuwe waangalifu kwanza, kwa sababu ile backline yetu huwaga ndio inafanya makosa ambayo inaruhusu magoli ambayo mwisho wa siku inatucost. Kwa hiyo kama kocha na benchi la ufundi inabidi kwanza wakae watathmini kwamba tunaenda kucheza game aina gani. Kwa hiyo ukishajua unaenda kucheza game aina gani, au game ya kushambulia au game ya kukaba, game ya kuzuia, kwa hiyo uwe na malengo hayo, umeelewa vizuri, na uongozi kabisa uangalie, maana unacheza na watu ambao wanajua mpira, wana uzoefu na haya mashindano. Kwa hiyo ni wachezaji pia kuwa na spirit, wachezaji kuwa na morali ya kujua wanachotaka ni nini na kuhitaji point. Unajua wanatakiwa wajue washabiki wao wanataka nini. Kwa hiyo waende na hiyo spirit uwanjani. Natumaini kwamba tutapata matokeo mazuri. Naam.
Mechi ambayo mlicheza klabu bingwa na Al Hilal mlishindwa kufanya vizuri nyumbani, mechi ambayo mlitakiwa kumaliza kabisa hapa. Unadhani klabu ya Afrikeni mtamalizana naye hapa vizuri ama ndo mtaenda kutolewa tena kule?
Unajua tunajirekebisha kutokana na makosa. Kwa hiyo kwamba tunajua tulikosea wapi mechi ambayo ilipita. Kwa hiyo mechi inayokuja makosa yetu tutayarekebisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wachezaji pia wanaona walivyofanya na waliona mashabiki walivyo react baada ya kutolewa kwenye ile round. Kwa hiyo hata wachezaji pia wanapoenda kwenye haya mashindano, hii mashindano ya shirikisho, kwa hiyo tayari wana kitu ambacho wanajua mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo sidhani kama yale makosa ambayo tuliyafanya, labda walivyokuja Dar es Salaam hapo kwa Mkapa tukatoka 1-0, tukatoka 1-1, sidhani kama wachezaji wataruhusu yale, kwa sababu inabidi upambane, unabidi ufie uwanjani, kwa sababu ili wananchi wakusapoti, ili wanachama kusapoti, ili mashabiki wakusapoti, inabidi upambane uwanjani na ujue wana mashabiki wanataka nini, ili upate pointi tatu za muhimu, tukienda kwao tumalize game. Kwa hiyo kama wachezaji wanatakiwa wajue mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo wakishajua mashabiki wanataka nini, game itakuwa easy, kwa sababu wale wapo 11 na sisi tuko 11. Kwa hiyo inabidi effort iongezeke, fitna nazo ziongezeke, kwa sababu hata sisi tumeona tulivyoenda kule, tuliona fitna nyingi, wachezaji wenye experience wanacheza kidogo wanajidondosha. Kwa hiyo hata sisi inabidi tuangalie vitu vidogo vidogo ili tuweze kuwin hii game ya nyumbani. Kwa hiyo wachezaji watakiwa wawe na spirit ya kupambana, wajue mashabiki wanataka nini. Naam.
Bana, neno moja la kuambia labda mashabiki wa Yanga, lakini pia labda uongozi pia.
Kwa mashabiki kwanza tusiwe watu wa kulaumu, kwa sababu tunakuwa na mashabiki wa hovyo hovyo ambao kitu kidogo tu unalaumu. Kwa mfano mechi ya ile ya juzi ambayo tulicheza hapa nyumbani, watu wanaanza kulaumu, lakini wewe tumetoa draw, lakini tukaanza kulaumu, tukaanza kuwafokea sio wachezaji ambao mwisho wa siku wachezaji sisi tunawapa pressure. Tunapowapa pressure uwanjani unakuta wachezaji wanakosa ile hali ya kupambana. Lakini kama mashabiki tunatakiwa tuwe na umoja. Tunaona wenzetu labda Ulaya huko mashabiki wapo na wachezaji dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, hawajalishi wamefungwa, hawajalishi nini. Ndio tukiwa tuwe mashabiki wa namna hiyo, lakini tusiwe mashabiki ambao mtu akifungwa tunanyamaza, tunazomea, tunamfundisha mchezaji atoe pasi wapi. Sasa tukienda kwa staili hiyo tutakuwa hatuwezi kufikia malengo, na ikiwa tuwe na ushirikiano, tuweze kupambana, tuweze kufurahi kwa pamoja pale wenzetu wanapodondosha pointi, wanapofungwa, inabidi tuwe nao pamoja, kwa sababu unapomfurahia mtu au unapompongeza mtu kwa namna hali yoyote, unamtia nguvu. Kwa hiyo tuwe hivyo, mashabiki tuwe hivyo. Na ukiongelea uongozi, Uongozi inabidi ujue fitina ni nini. Unajua hakuna mechi ambazo hazina fitina. Kwa hiyo lazima wajue wenzetu wanafanya nini mpaka wanawini hizi game za nyumbani. Kwa hiyo uongozi kama uongozi inabidi ufikirie hilo swala, ujue unapambana vipi nje ya uwanja ili mwisho wa siku, hata mwisho wa siku waachie wachezaji wapambane ndani ya uwanja, tupate pointi tatu za muhimu, safi, mambo yaende. Naam.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana.